Asante, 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 asante kwa baraka.
Asante,
Asante, asante, asante, asante, asante, asante kwa baraka. Asante, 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 asante kwa uzima. Asante, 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 asante kwa baraka. Asante, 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 asante kwa damu yako. Asante, asante, asante.
Asante.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Asante Bwana Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema hii uliotupa kuja mbele zako kula na kunywa katika meza yako takatifu, e Bwana Yesu Kristo. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninakomboa na kusafisha na kuwatakasa watumishi wako, nafsi zao, mioyo yao na roho zao kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Baba, kila eneo ambalo adui amepata uhalali kwa ajili ya kuwafunga, kwa ajili ya kuwazuia wasiweze kufika katika nuru yako, e Bwana, kwa ajili ya kuwafunga wasiweze kuvuka kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kingine, kwa ajili ya kuwafunga ili wasiweze kufanyika kuwa wanafunzi wako, e Bwana, ninamlipa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu ninapiga na kuangamiza kila roho inayozuia watu wako wasiweze kuvuka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine cha utukufu. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga, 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 ninapiga kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na ninaangusha kila roho, kila ngome iliyoinuliwa kinyume na mafundisho ya Bwana Yesu Kristo. Kila ngome iliyoinuliwa, ngome ya mafundisho ya uongo ninaangusha, ngome ya utaji ninaangusha, ngome ya upotofu ninaangusha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninalisimamisha agano la damu yako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami ninaamuru kila nguvu ya giza na kila pepo mchafu waweze kutoweka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu upite mahali hapa na kuteketeza kila roho iliyojificha kwa siri, kila roho ya uharibifu, kila roho ya kuleta machafuko, roho ya kuondoa amani, roho ya usingizi, roho chafu ninateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru kila silaha iliyotoka kuzimu ianguke chini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatiisha majeshi yote ya mapepo, ninatiisha malango yote ya kuzimu, ninayanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakukaribisha Bwana Yesu, wewe mfalme wa wafalme, Ukaungurume mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ninaomba mapenzi yako yote yatimizwe mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Asante Bwana Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema Bwana ataunguruma katika zizi lake nyakati za mwisho. Haleluya. Asante Bwana Yesu Kristo, asante Bwana Yesu. Bado tuko kwenye somo letu linalosema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 kuanzia mstari ule wa 18. Nami ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu mahali hapa alitoa agizo la kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina moja tu ambalo ni la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambalo jina hilo ndilo jina linalopita majina yote. Likitajwa jina hilo mbinguni, duniani, kuzimu, kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ameagiza mataifa yote wafanyike kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ametuagiza, anasema atakuwa pamoja nasi siku zote hata mwisho wa dunia, hata ukamilifu wa dahari, mpaka mwisho wa dunia. Kila siku tunapokwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi na tunapofundisha wanafunzi kuyashika yale yote ambayo Bwana Yesu ameagiza, Bwana Yesu amesema hatatuacha, atakuwa pamoja nasi siku zote mpaka mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara ya mwisho tulikuwa tunasema habari za moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ninakumbuka miezi kadhaa iliyopita tulikuwa tuna somo letu hapa linalosema mioyo ya wanadamu, the hearts of men. Katika somo hilo, kwa neema ya Mungu alitupa kujua jinsi gani ya kutakasa mioyo yetu. Kuna njia tofauti za kutakasa moyo, ikiwemo maombi, kwa sababu maombi hutakasa, likiwepo neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu hutakasa. Daudi alimwambia Mungu, niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Alimuomba Mungu ili amtakase na kumuumbia moyo safi. Niumbie moyo safi, maana yake takasa moyo wangu. Niumbie moyo safi, utengeneze moyo wangu uwe safi. Maana yake ni kuusafisha. Usafi wa moyo ni moja kati ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yaani wamebarikiwa wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Siku zote watu wanaomuona Mungu katika maisha yao ni pamoja na wale wenye mioyo safi, watu wenye bidii kusafisha mioyo yao, watu wenye bidii kwenye maombi na watu wenye bidii katika kusikiliza neno. Watu wao ndio wanaomuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wao ndio wanamuona Mungu. Inatakiwa unapokuwa mwanafunzi, utakiwi kuwa mwanafunzi bila kumuona Mungu. Unapokuwa mwanafunzi unatakiwa umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa mwanafunzi wa Yesu ambaye umuoni Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu kama umuoni Mungu katika maisha yako utakuwa hauna ujasiri wa kwenda kushuhudia na kwenda kufundisha mambo ambayo Bwana Yesu ameamuru, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa huishi maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa mtu ambaye umemwona Mungu, unakuwa na ujasiri kusimama na kuambia watu habari za huyu Bwana Yesu Kristo. Daniel, Meshaki na Abednego walipotupwa katika tanuru la moto, walikuwa na ujasiri kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu, wamemuona katika maisha yao. Wakasema, Mfalme, hatuwezi tukaabudu miungu yako, hatuwezi tukaabudu sanamu, kwa sababu Mungu wetu anaweza kutuokoa na moto huu. Jambo lingine wakasema, hata kama hatuokoi, hatuwezi kabisa kusujudia sanamu zako, hata kama hatatuokoa, lakini hatuwezi kusujudia sanamu zako. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walikuwa wako tayari hata kufa, kwa sababu walikuwa wamemuona Mungu katika maisha yao, wanamjua hawezi kuwaacha, na walikuwa wameridhika hata kama Mungu atawaacha, lakini hawawezi kukubaliana na ujinga wa kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu walimuona Mungu kwenye maisha yao. Walikuwa na ujasiri huo kwa sababu walimuona Mungu kwenye maisha yao. Ili uweze kuwa mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo, ni lazima uwe na moyo safi. Hili ni jambo la lazima, ndio maana Bwana Yesu alilifundisha na aliwaamuru wanafunzi wake wawe na mioyo safi, na ndio maana akawaambia waende wakawafundishe yale yote niliyoamuru, yale yote ikiwemo na hili jambo la kuwa na moyo safi kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, mwanafunzi wa Yesu, ni lazima awe na moyo safi ili aweze kukamilika kuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu Kristo. Ni lazima uwe na moyo safi. Hebu sema, ni lazima, ni lazima niwe na moyo safi. Ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, ni lazima uwe na moyo safi. Ushauri wangu, ninawashauri mrudi katika somo letu la The Heart of Man kwenye Top Gospel TV. Sikiliza tena kwa makini, fuata maelekezo jinsi gani ya kusafisha na kutengeneza moyo wako ili upate kuwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo hii hawamuoni Mungu katika maisha yao, katika mapito yao, Sababu ya hitilafu za mioyo yao. Moyo ukiwa mchafu unalikataa neno la Mungu, na unapolikataa neno la Mungu unapitia kwenye mapito mabaya. Leo hii kuna watu wanapita kwenye mapito mabaya kwa sababu wanalikataa neno la Mungu. Kwa nini wanalikataa neno la Mungu? Kwa sababu wana mioyo michafu. Kuna watu wanaota hata ndoto mbaya, wanaota ndoto wako mazingira machafu. Mazingira machafu yanamaanisha mapito mabaya kwenye maisha yako. Na mapito mabaya yanakujaje? Unapopita tofauti na neno la Mungu. Kwa sababu ukipita sawa sawa na neno la Mungu, hata kwenye mapito ya hatari huwezi ukaonyeshwa mazingira machafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mapito yako yatakuwa masafi hata katika mauti hautapita peke yako. Mapito machafu, Mungu hapiti sehemu chafu. Ndoto ukiona unaota katika mazingira machafu, maana yake unapita kwenye njia ambazo Mungu apiti pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Akasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Yaani Daudi alisema ijapokuwa atapita katika bonde la uvuli wa mauti, hataogopa kwa sababu Bwana atapita pamoja naye. Mapito yake yalikuwa ya hatari, lakini alikuwa anajua Bwana anaenda kupita naye, kwa sababu anajijua alikuwa na moyo msafi na anajua kila mapito yake Bwana naye atapita. Israeli walipotoka Misri, neno la Mungu linasema, tazama mapito yako yalivyo mazuri, e Israeli. Kwa hiyo mapito yao, ijapokuwa walikuwa wanapitia shida, dhiki jangwani, lakini walikuwa wanapita mapito mazuri kwa sababu Bwana alipita pamoja nao. Kwa hiyo unapoota ndoto ya mazingira machafu, kumbuka unakumbushwa njia zako ni chafu kwa sababu sio njia za Mungu. Kwa hiyo tengeneza moyo wako, tii neno la Mungu ili uweze kupita kwenye mapito ya Mungu. Mungu anapita sehemu ambapo amelituma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na moyo safi ni muhimu sana kwa Mkristo ili aweze kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Unapokuwa na moyo mchafu, unakuwa haustahili kuwa mwanafunzi wa Yesu, au qualify kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu moyo wako ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari ule wa 9 unasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapatanishi ni watu waliokuwa wamekomaa kiroho. Ni watu ambao wanapatanisha. Kwanza wanajipatanisha wao nafsi zao na Mungu kila mara, vile vile wanawapatanisha wanadamu wengine na Mungu.
Unafanyikaje kuwa mpatanishi? Unapowahubiria watu Injili waokoke, unawapatanisha wao na Mungu. Unapowaombea watu katika kuwapatanisha, unawapatanisha watu na Mungu. Na heri, Biblia inasema wamebarikiwa wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Unapookoka, unapofanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, ni lazima uwe mpatanishi. Toba ni upatanisho, msamaha ni upatanisho. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana ni watu wa aina gani? Wana ni watu ambao wamepevuka katika wokovu. Ni watumishi wa Mungu ambao wamepevuka, hawajifanyii mambo kiholelaholela, wanafanya mambo ambayo Mungu anawaelekeza kufanya. Hao ndio wanaitwa wana. Biblia inasema wale wote waliomwamini amewapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ni lazima umwamini, kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kuwa mtu ambaye unamwamini Mungu ni mtu ambaye unapolisikia neno la Mungu unalipokea bila kusitasita. Bwana Yesu asifiwe. Ukipokea neno la Mungu wakati unasitasita, wewe sio unayemwamini Yesu. Watu wanaomwamini Yesu hawatii shaka juu ya neno lake, wanajua neno lake ni kweli na amen. Neno lake ni kweli na amina. Watu wao wanaitwa wana. Unaweza ukawa mtoto wa Mungu kwa sababu umeokoka, lakini kuwa mtoto wa Mungu unatakiwa uvuke kiwango hicho, ufikie hali ya kuwa mwana. Kuna tabia za wana. Wana uwaga hawajifanyii mambo kiholela, wanafanya mambo ambayo wamemuona baba anayafanya. Bwana Yesu alisema mwana hawezi kutenda jambo lolote isipokuwa amemuona baba amefanya. Sasa ukijiona wewe umeokoka na kuna mambo unatenda bila kusikia Mungu anasemaje au bila kumwona Mungu anafanya, inamaanisha kwamba wewe hujafikia kiwango cha kuwa mwana. Na Mungu akinipa neema, siku moja nitakuja na kufundisha somo la kujijua wewe ni nani katika Kristo, kujitambua wewe ni nani katika Kristo. Kuna sehemu ya mwana, tutazungumza zaidi kuhusu habari za mwana, tutaona tabia za wana, nawe utajitambua kwamba umefikia kiwango cha kuwa mwana au bado wewe ni mtoto katika wokovu wako. Katika wokovu kuna watu wanaitwa watoto wadogo ambao wao chakula chao ni maziwa. Halafu kuna watu wazima ambao wanaitwa wana. Sasa Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo unapookoka, unapofanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, ni lazima ufikie kiwango cha kuwa mwana. Na njia mojawapo ni kuwa mpatanishi, kuhubiri Injili, kuwahubiria watu Injili ili kuwapatanisha wanadamu na Mungu, wanadamu wenye dhambi wamrudie Mungu. Huo ndio upatanishi, kujipatanisha nafsi yako wewe na Mungu, kuwapatanisha watu wengine na Mungu. Huo ndio upatanishi. Na ndio maana neno linasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Haya ni mambo muhimu sana na mambo ya msingi ambayo Bwana Yesu aliwaamuru wanafunzi wake na amewaamuru wakawafundishe watu wengine. Haya ndiyo mambo yanayotakiwa Wakristo kufundishwa ili waweze kukaa katika nafasi ya kuwa wanafunzi.
Bwana Yesu asifiwe. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mstari wa 10 katika Mathayo 5 unasema, ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, hutakiwi kuogopa adha. Adha ni nini? Adha ni mateso, adha ni shida. Watu wanapoudhiwa, upo muda wanapigwa, upo muda wanauliwa. Hiyo ndio adha. Kwa hiyo unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, hutakiwi kuogopa adha, kwa sababu kwenye adha kuna baraka. Yaani unapopitia mambo hayo kwa ajili ya Yesu, kuna baraka juu yako. Adha ni moja kati ya njia za kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu akatufundisha akasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Unaposimama kwenye haki, haki ni neno la kweli. Haki ni kufanya jambo la msingi ambalo linampendeza Mungu. Unapofanya jambo hilo, ni lazima uwe tayari. Unapotenda haki, unapoisema kweli, unatakiwa uwe tayari hata kwa ajili ya adha, kwa sababu haki siku zote, unaposimama kwenye haki, wapo watu ambao watakaotumiwa na shetani kukuita majina mabaya. Wengine watatumiwa na shetani katika kukupiga, kukutesa na kufanya mabaya ya kila aina juu yako, kwa sababu shetani hapendi watu wanaosimama katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa mwenye haki, unapokuwa umeokoka, ni lazima usimame kwenye haki bila kutazama sura na cheo cha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameokoka lakini hawajulikani kwa ajili ya haki. Yaani wao hawajulikani kwa ajili ya haki. Ni jambo ambalo sio zuri kwa watu ambao wameokoka. Hello, can you put your down? Let her be free. Unapookoka ni lazima ujulikane kwa ajili ya haki. Utakiwi uwe mtu ambaye umeokoka lakini wewe unajulikana kwa kutomtii Mungu. Biblia inazungumza habari za Yusufu, ikasema ya kwamba Yusufu kwa sababu alikuwa mwenye haki, Yusufu baada ya kugundua Mariamu mkewe ni mjamzito na yeye bado hajakutana naye kimwili, alipogundua kwamba ni mjamzito, kutokana na sheria ilibidi achukuliwe apigwe mawe mpaka afe kutokana na sheria. Sasa Yusufu Alipoona jambo hilo hakutaka kumwaibisha, kwa sababu alikuwa ni mwenye haki. Wenye haki hawapendi kuwaaibisha wenzao. Wenye haki hawapendi watu wengine waaibike. Wenye haki uwaga wanasimama kwenye haki zao. Sasa Yusufu baada ya kuona jambo hilo, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa alikuwa ni mwenye haki, yaani Yusufu hata Biblia inamtambua ya kwamba alikuwa mwenye haki.